Yaani jamani, hichi kituo kinaweza kuisha tarehe 30 mwezi wa 6 kwa miujiza gani? Yaani mmeshindwa, hela mmeletewa mwezi wa pili tarehe 22, na ndio maana ilikuwa mmalize tarehe 30, maana yake ni miezi minne. Miezi minne yote imeisha, hamjafanya kitu chochote. Huu mwezi wa 6 mnasema mtamaliza tarehe 30. Kwa hiyo na mimi hapa nikamdanganya rais, nikamwambia kituo kule cha Itale, yani ndani ya siku 17 kitakuwa kimekwisha. Hakikwisha miezi minne. Sasa niambia hichi kituo kinaweza kuisha baada ya muda gani? Wewe ndio mhandisi. Kwanza huja nijibu ni kwa nini mlichelewesha. Hiyo sio sababu. Mkurugenzi, si niliwaambia tangu asubuhi, nikamwambia kila kituo tunachokwenda nyinyi mmechelewesha. Hapa mmechelewesha. Hospitali ya wilaya mmechelewesha. Kwenye shule ile ya msingi mmechelewesha. Yaani tangu jana nimeanza wilaya, ni sehemu moja tu kwa yule mwalimu wa sekondari. Ndio maana tumempa zawadi ile milioni 1. Kwa sababu amefanya kitu wonders ambao akafanyika Ileje nzima kwa muda mfupi. Yule mwalimu sikapokea hela kabla ya nyinyi. Nyinyi mmepokea mwezi wa pili, yeye kapokea mwezi wa tatu.
Ndio.
Inakuwaje yule mwalimu wa sekondari amalize kwa wakati, nyinyi mlopokea tena ndio wataalamu, wewe mhandisi, yule mwalimu? Inakuwa hiyo nani ucheleweshe kwa kituo?
Kwa mkoa tunaomba tu tulifanyie kazi, tuwekeze nguvu Itale tuweze kukimbia.
Yaani wewe useme nguvu utawekeza wapi? Itale wekeza nguvu. Hospitali ya wilaya wekeze nguvu. Kwenye shule ya msingi ile ya msingi wekeze nguvu. Na pale tulipotoka sasa hivi Igare, kwa sababu kila mmefika pale kile cha mwaka jana kile kina miaka miwili kile, na mwaka unapinduka hakitokwisha.
Ndio.
Kuna tatizo gani? Yaani kuchelewa hii maana yake nini? Mnajua wananchi, maana yake tunachelewesha huduma kuja kwenu. Tunaongezea matumizi kwa sababu hichi kituo kingeisha, kilitakiwa kiishe ndani ya miezi mitatu, kimechelewa minne. Yaani leo ilikuwa mtibiwe hapa. Kwa kutotibiwa hapa leo maana yake wewe unakodisha pikipiki au gari kwenda kutibiwa kule. Nani kasababisha? Ni hawa. Ndio maana tunasema hela zimekuja muda mrefu, na wasipotahadhari hela hizi zinaondoka. Maana yake ikifika tarehe 30 kama hazijatumika hela zinarudi hazina, ndio kuisha habari. Atakuwa nani kasababisha? Sio Mama Samia. Mama Samia aliwaletea, si ndio? Sasa nasema haya kwa sababu ya nini? Niko na wataalamu. Sijaona hapa Itale peke yake. Na kila mlipokuwa na maneno mazuri, kila sehemu kuna sababu zake. Mkija mnasema sababu ni zile zile. Kikao, si ndio sababu zenu? Mvua. Yaani mnabadilisha maneno tu. Tulipoanza mara kwanza mvua, mlipokuja kuona mwalimu yule kawaumbua kajenga wakati wa mvua, huku mnasema kikao. Sehemu nyingine mnazungumza nini? Mwongozo ulikuwa hamna, force account au mkandarasi. Msiwe watu wa kutoa visingizio kila sehemu. Yaani kubalini kwamba kuna tatizo Ileje. Yaani mkurugenzi na timu yako yani haiko sawa. Yaani kuna sehemu lazima kuna hujuma inafanyika. Na serikali hatuwezi kukubali kwamba yani kuna watu wanaihujumu serikali, wanamhujumu Mheshimiwa Rais, alafu sisi wasaidizi wake tu tunaangalia. Haitawezekana. Kwa lazima hili tulifanyia yani ukaguzi maalum, tujue ni nani anakwamisha maendeleo ya Ileje. Kwa sababu fedha zipo, changamoto ni watumishi tu. Hawataki kutumia fedha zilizoletewa. Mtuambie sababu ni nini? Lakini hizi zote mnazozitoa hizi sio sababu. Sawa ndugu zangu. Wananchi ni waombe radhi kwa kuwacheleweshewa huduma, lakini ni wapongeze jinsi mnavyoshirikiana nasi. Sasa tushirikiane, tuendelee hivi hivi ili tumalize kwa wakati. Ndio maana nataka kusema, ndio maana nimwambia fundi, nimwambia usisikilize hao wanaosema tarehe 30. Usije kutujengea jengo hapa afu baadaye nini likaanguka. Na mafundi wote, yani msikimbizane mpaka tarehe 30 hichi alafu mkajenga kitu ambacho chini ya kiwango. Kwa sababu ufundi una vigezo vyake. Ukimwaga jamvi unatakiwa ukae siku 7 kabla hujaanza kujenga. Ukitaka kulazimisha litakuja baadaye tu Fuateni kanuni zote za ujenzi. Kama kuchelewesha, tatizo sio nyinyi, tatizo ni sisi. Msije.
Mkajenga kwa kulipua, baadaye mkapoteza sifa zenu kama nyinyi sio mafundi wazuri. Sawa mafundi? Kwa hiyo jengeni kwa vigezo vya ufundi, vya uhandisi unasemaje? Ndio hivyo ujenge. Kama kuta ukipandisha madirisha unatakiwa ukae siku 2 zikauke kabla hujapanda, fanyeni hivyo. Mafundi wanasema siku 21. Wewe mhandisi unasema siku 18, nakubali siku 18. Sasa siku 18 jumlisha na tarehe 13 27. Kwa hii jengo litakamilika kwa siku 2. Yaani kujenga tarehe 29 na 30 mnakabidhi kituo cha afya kimeisha. Ndio maana nasema taarifa yako ya uongo unanipa. Uwezekano kusema kituo hichi kitakamilika tarehe 30 haupo. Si ndio? Tunakubaliana haupo. Na sasa ujieleze. Tuatilie kwa barua. Mwandikie mkurugenzi na kopi kwa rasi. Jengo hili, kituo hichi tumechelewesha kukamilisha kwa wakati, na ueleze sababu zako. Na mkurugenzi, si unajua ndio maelekezo, uandike barua kwa kujieleza kwa nini kituo hichi hakukamilika kwa wakati, ili tuwaambie kabisa wizara kwamba kituo cha Itare hakitokamilika tarehe 30. Sababu ni hizi na aliyosababisha ni huyu na huyu na huyu. Sawa viongozi? Si tumekubaliana kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Kama tatizo la kwako linabaki kwako, lisihame kwa mtu mwingine. Kama sababu yenu mmesema vikao, yani mmechelewa kwa sababu ya kubishana kijengwe wapi, naeleza hivyo hivyo kama hivyo.
Pengine nimekosea, wathibitishe, walete mitasari kwamba kikao kiliitishwa tarehe fulani, wakajadili ajenda ikagoma, ikaitishwa tarehe nyingine ambayo pengine ndio tulilizia. Kwa kweli kama kuna sababu zingine ambazo ni za kwao, zibaki za kwao na ndizo wasemee. Ili nakataa mbele ya hadhara ya wananchi wa Itare na diwani wa Itare, wakisema sisi ni chanzo, basi watuthibitishie kwa mitasari ambayo pengine tulijadili zaidi ya mara moja. Asante.
Taarifa yenu ni taarifa ya uongo walionipa viongozi, sio nyinyi wananchi. Wameniambia kituo hichi kitakamalizika tarehe 30 mwezi wa 6. Wananchi nyinyi mashahidi. Tumeanza kujenga juzi tarehe 5, si ndio? Kweli hii kituo cha afya kinaweza kukamilika mwishoni mwa mwezi huu? Hapana. Kikamilika si kitalipuliwa hichi? Ndio. Kitakujengwa chini ya kiwango? Ndio. Ndio maana nasema wamenisomea taarifa ya uongo, haina uhalisia. Kituo hichi ni hata tufanye miujiza gani hakiwezi kukamilika tarehe 30 mwezi wa 6. Msema kweli si ndio mpenzi wa Mungu? Ndio. Sasa hawa wana Mungu kweli? Hiyo sio mimi, si ndio jamani? Wamesema msema kweli mpenzi wa Mungu. Na watu wanasema uongo. Wanampenda Mungu wao? Hawampendi. Si ndio eh? Ukweli kituo hichi kitaisha zaidi ya mwezi wa 6. Lakini taarifa nyingine ya uongo wa era hizi zimekuja tarehe 28 mwezi wa pili kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maelekezo ya serikali kilitakiwa kikamilike ndani ya miezi 4. Tarehe 30 mwezi wa 6 kiwe kimekamilika. Taarifa walioniambia wamekichelewesha ujenzi ni kwa sababu walikuwa wanalumbana wapi pa kujenga. Huyu Ubatizo ndio mwenyekiti wa halmashauri ya Ileje, ndio anayepanga mapato na matumizi ya Ileje, ndio wanaamua wapi kiende. Anasema hawajawahi hata kulumbana wala kupelekewa taarifa kwamba kituo kijengwe wapi, kilishaamuliwa Itare Itare. Hiyo na amesema hapo, mmemsikia mwenyewe, kasema hiyo taarifa sio kweli. Kama wamechelewesha wana sababu zao zingine. Kwa hiyo hawa wapenzi wa Mungu kweli? Maana sio mimi, kwa sababu wanasema urongo, wanasema uongo. Na kimeanza tarehe ngapi? Tarehe 5. Leo tarehe ngapi? 13. Kwa sababu walipata taarifa mkuu wa mkoa atafanya ziara. Nisingesema atafanya ziara, tungeenda mpaka mwezi wa 7 bado kituo wanajadiliana kijengwe wapi. Sikawaletea hela milioni 500 nao.
Sasa nyinyi mngeona ndoa kinajengwa, nyinyi akijengwa, si mngejua kwamba rais kwamba nyinyi hawapendi? Ndio. Si kweli, sio kweli? Wakati hela kumbe kawaletea muda mrefu. Ndio maana akasema wasinichonganishe na wananchi wangu. Kwa hiyo nimekuja kuambia kwamba rais hana lawama, serikali yake haina lawama, si ndio? Na mimi kabla sijamaliza nitampa kiongozi wa chama chenye serikali wa kata hii naye awasalimie na awaeleze kama anaridhika na sisi wauza duka wake au watumishi wake wa serikali tunavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Itale.
Itale safi! Samia safi! CCM hoye! CCM safi! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatambua sisi kama chama kwamba sisi ndio wasimamizi wa serikali, na tunatambua wazi kwamba shughuli zinazoendelea sisi ndio tuko nyuma, tunahakikisha kwamba zinaenda sawa. Kazi zinazoendelea kufanyika na miradi tunaendelea kuipata, tunathibitisha wazi serikali mko pamoja na chama. Kwa serikali inapotupa miradi kama hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama chama, sisi hii ni nguvu, ni mtaji wa 2025. Kwa tunaendelea kuzungumza wazi kwamba sisi tunaendelea kuwaomba wananchi waendelee kukiunga Chama cha Mapinduzi, waendelee kumuunga Mheshimiwa Samia, waendelee kumuunga Kasekenya, waendelee kumuunga Fahari ili maendeleo yaendelee kwenda Itale.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.